Achie Roho Mtakatifu atakugusa mwenyewe. Roho Mtakatifu, ninaomba waguse watu hawa. Nyosha mkono huku madhabahuni. Roho Mtakatifu wafariji watu hawa waliochoka. Karaboshanda. Wagusa Mungu faraja yako. Roho Mtakatifu waguse sasa. Roho Mtakatifu watembelee sasa. Roho Mtakatifu watembelee sasa. Roho ya kukata tamaa, roho ya kuchoka, roho ya kushindwa. Haya, achia watu hawa, achia watu hawa, achia watu hawa. Mioyo iliyochoka, mioyo iliyochoka, haya ondoka. Roho ya kuchoka, roho ya kuchoka, roho ya kushindwa. Haya, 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 out in the name of Jesus, out in the name of Jesus. Haya, naachilia moto, naachilia moto, haya moto, naachilia moto, haya, achilia watu hawa, achilia kushindwa, kuchoka, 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 kuchoka. Haya, roho ya kuchoka, roho ya kuchoka, roho ya kuchoka, roho ya kuchoka, roho ya kuchoka. Karabasa karaba, wazee wachache wapitapo weke mikono rika na masaka, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, roho ya kuchoka na kushindwa. Haya, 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 chomoka, chomoka, roho ya kushindwa, roho ya kukata tamaa, roho ya kushindwa. Haya, chomoka, chomoka, unamtisha tisha, chomoka, out in the name of Jesus. Hebu omba kanisa, nyosha mkono juu madhabahuni juu ya watu. Chomoka, kemea hiyo roho ya kukata tamaa, chomoka, chomoka. Ndio. Haya, kata tamaa, roho ya mauti, wewe mauti, mauti out. Kemea. Rikamana mashanda rabaka. In the name of Jesus. Roho ya kuchoka na kukata tamaa, roho ya kuchoka na kukata tamaa. Haya, achilia wewe kukata tamaa, kuchoka, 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 kushindwa, kushindwa, kukosa matumaini. Ninang'oa roho ya kukosa matumaini. Kama wewe ni mwinjilisti, njoo saidia hapo, saidia. Haya, roho ya kuchoka, kukata tamaa, kukata tamaa, kukata tamaa. Ninaing'oa hiyo roho ya mauti, roho ya mauti, roho ya kujitakia mauti. Unatumia akili binti, ndio maana unakwama. Mwachie Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndiye atakaye kusaidia. Roho Mtakatifu ndiye atakaye kusaidia. Roho Mtakatifu ndiye atakaye kusaidia. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Aya, roho ya mauti, wewe mauti, mauti achia, mauti achia, mauti achia. Ndio mchungaji, hebu weka mkono kifuani ya vitu. Haya, roho ya mauti achia, chomoka. Amen. Uzima mpya ndani yako. Roho ya hofu ya wachawi haina nafasi. Umekuwa ukiogopa wachawi, umekuwa ukifikiria unalogwa, umeshapona, umeshapona. Nguvu ya Mungu iwe juu yako, nguvu ya Roho Mtakatifu iwe juu yako. Roho Mtakatifu ingia, shuka. Hizo ni nguvu za Mungu, sio mapepo. Hiyo leo inakutikisa ni nguvu ya Mungu, hiyo ni nguvu ya Roho Mtakatifu, hiyo ni nguvu ya Mungu. Ulishafunguliwa, ulishapona. Nguvu ya Mungu, Roho Mtakatifu ingia, mpe furaha, mpe furaha kwa jina la Yesu. Shapona. Mshike Yesu, mshike Yesu, twende mbali. Neno hili fupi likawaponya, likawafufue na hofu mwisho kuanzia leo. Ya maisha ukapata ushindi. Achilia uponyaji na uzima. Amen. Hebu sema amen. Ujumbe wangu unasema Yesu anasisitiza tuombe. Ndio ujumbe wangu wa mchana wa leo. Anasisitiza tuombe. Maandiko yetu yanatoka kwenye Mathayo 26:36 hadi 41. Yesu anasisitiza tuombe. Tusome maandiko haya. Kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani iitwayo Gethsemane. Akawaambia wanafunzi wake, ketini hapa hata niende kule nikaombe. Akamchukua Petro na wale wana wawili wa Zebedayo, akaanza kuhuzunika na kusononeka. Ndipo akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa. Kaeni hapa mkeshe pamoja nami. Akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifurifuri, akaomba akisema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, walakini si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe. Akawajia wale wanafunzi, akawakuta wamelala, akamwambia Petro, je, hamkuweza kukesha pamoja nami hata saa moja? Kesheni muombe, msije mkaingia majaribuni. Roho i radhi, lakini mwili ni dhaifu. 42. Akaenda tena mara ya pili akaomba akisema, Baba yangu, ikiwa haiwezekani kikombe hiki kiniepuke, nisipokunywa mapenzi yako yatimizwe. Ujumbe unasema Yesu alisisitiza tuombe. Ndugu zangu, wakati ninaomba niseme nini, nikawa naambiwa niwaambie kwamba niwasisitize muombe. Kwa nini Mungu alikuwa ananisemesha hili neno? Akaniambia nyakati tulizo nazo ni nyakati za hatari mno, ni nyakati za mwisho, ni nyakati za mateso, ni nyakati za mapito, ni nyakati ambazo akili na ufahamu wa kawaida hausaidii. Akawa ananionyesha mfumo wa dunia na dunia ilivyo kwa ufalme. Akaniambia, hebu angalia duniani kote sasa hivi hali ilivyo, nchi mbalimbali, falme mbalimbali hazileti masuluhisho juu ya watu wao. Na ndio maana unaona haya yanayotokea, kwa sababu hakuna majibu kwenye dunia hii bila maombi. Akawa ananipa maisha yake Yesu, akaniambia hebu soma kitabu cha Mathayo chote, umekumbuka, umekisoma sana. Soma Marko yote, maisha yangu Marko alivyoelezea na Luka alivyoelezea. Ukisoma hizi injili tatu utaona maisha ya Yesu alivyoishi hapa duniani. Muda wake mwingi alitumia kwenye maombi. Soma hizo injili tatu utaona alitoka akaomba, alafu baadaye anasema usiku kucha akakesha. Yaani ndio maisha ya Yesu. Maisha ya Yesu yalikuwa ni maisha ya maombi. Ukitaka kuishi kwenye dunia hii, uishi vizuri, uishi kwa amani, ni lazima ujikite kwenye maombi. Nje hapo utauona Ukristo ni mgumu. Jamani, sijui mnanielewa? Utauona wokovu ni mgumu, kwa sababu tunashindana na viumbe vya kiroho, tunashindana na utawala wa shetani, na sasa hivi ni maandalizi ya utawala wake. Kwa hiyo anajitahidi kila nchi, kila maeneo anataka control. Wewe unaweza ukaona wanadamu, lakini ziko falme zinazoongoza tawala, falme na mamlaka kwenye dunia hii. Sasa hivi hakuna majibu. Jamani, mnanielewa? Sasa tujiulize maswali. Kwa nini Bwana Yesu alisisitiza tuombe? Kuna vitu vichache ambavyo nataka nikushirikishe. Kwa nini alisisitiza tuombe? Anaambia ombeni msije mkaingia majaribuni. Anawaambia wanafunzi wake akiwa Getsemani, hapo ndio anakaribia kwenda kutundikwa msalabani. Anawaambia wanafunzi, jamani, mmeshindwa kuomba na mimi hata saa Angalia kwa nini Bwana Yesu anasisitiza kuomba. Kwanza tunawasiliana na Mungu kupata maelekezo na namna gani ya kuishi au kufanya. Na hilo la kwanza nimeliona. Yaani unapoomba maombi unawasiliana na muumba wako. Unapata maelekezo nini ufanye, na unapokelea majibu. Sio majibu tu, lakini unapata taarifa. Unapoomba, sababu ya kwanza ya kuwasiliana na Mungu, tunawasiliana na Mungu kupata taarifa zake, na hizo taarifa zinatupa maelekezo nini ufanye. Korabasa, sijui mnanielewa. Alafu sio hivyo kupokelea majibu. Wengi tunasema kupokelea majibu, lakini sio majibu tu. Tunakimbia tunapoomba tupate majibu. No, tunapata taarifa za Mungu. Na sio taarifa tu, tunapata maelekezo tuishije kwenye dunia hii. Kwa hiyo sio majibu tu. Tunapoomba tunapata nini jamani? Taarifa. Na taarifa inatupa nini? Maelekezo. Kwa hiyo usipoomba hupati taarifa za Mungu na hupati maelekezo. Kwa hiyo unatembea kwa kupapasa, huelewi tuko nyakati gani, unatembea wewe peke yako. Yaani kama mtu asipopata taarifa, si anakuwa bubu, haelewi dunia inavyoenda. Ndivyo ilivyo mtu wa Mungu asipoomba hana taarifa zozote kwamba nini kinafanyika. Hata sasa hivi haya mambo yanayofanyika katika dunia hujui kwa sababu huombi. Sasa tunapoomba tunawasiliana na Mungu kupata taarifa zake kwamba nini kilichopo na tufanyeje. Jambo la pili, tunapoomba tunaharibu utawala wa shetani. Tunaposema shetani ni roho, tunaharibu utawala wake, nguvu zake, majeshi yake hapa duniani, wachawi, waganga, waabudu shetani. Na ndio maana anajitahidi shetani kuzuia maombi. Kanisa hapa tukisema tuimbe, tutaimba mpaka asubuhi hapa. Kuimba si ndio ilikuwa kazi yake? Na sasa hivi vijana wengi, matamasha mengi wanapenda kuimba tu, lakini sijakuta tamasha la kuomba. Umewahi kusikia hivyo wenzangu? Ukiitisha tamasha la maombi hapa, vijana utaona vichwa boko, huyu bwana anatuletea nini? Sisi tunataka kuserebuka.
Yes.
Hapo ukisema tuserebuke hapa mpaka asubuhi. Kwa sababu shetani ndio idara yake. Na ndio maana hata sasa hivi tunakuta matamasha mengi, hatukatai. Tunajua sifa ni silaha mojawapo, lakini silaha kubwa ni maombi. Na ndio maana hata watu wa kusifu na kuabudu na Mungu, msipoingia kwenye maombi ibada zinakuwa ngumu. Madhabahu haizoelekani. Yaani hata kama ni huduma unaimba na Mungu amekujalia kipaji au kipawa, usipoomba utaimba kama mtu wa dunia, haigusi ule wimbo, haugusi watu. Na ndio maana kuna siku unaweza ukajijua, hapa leo nimeimba lakini kwa nguvu zangu, wala si kiroho. Wewe mwenyewe unajijua kama ni mtu wa kiroho, unajua hapa leo nimeimba mimi mwenyewe hapa. Utaruka utaruka, lakini wewe mwenyewe usikila, kwa sababu ukijaa roho, ukiwa muombaji, ukiimba wewe mwenyewe kwanza ule wimbo unausikia ndani. Hata kama sauti inakoroma, lakini ikienda kwa watu. Kuna waimbaji hawana sauti nzuri kabisa, lakini unaona wanavyo perform vizuri kwa sababu nguvu ya maombi. Jamani, mnanielewa? Kwa hiyo shetani anachokifanya, anazuia kuomba. Atakuacha uimbe, atakuacha ufanye chochote, atakufanya ufanye chochote, fanya chochote usiku kucha, mchana, fanya yote, lakini kuomba never. Kwa hiyo tunapoomba tunaharibu utawala wa giza. Jamani, shetani hajafa. Shetani ni nafsi, ni roho. Sio ninamsifia shetani, na kueleza tu, ni mjanja mno. Amewagaragaza watu na PhD zao za udaktari wa theology, maandiko mengi, maneno mengi, maombi.
Hela unaipata ni ndogo sana. Shetani anajua kwamba wewe asipokubana kwenye uchumi atakushindwa, lazima abane uchumi. Na ndio maana sasa hivi kila kona uchumi umebana, ukienda huku biashara ngumu, ukienda huku maji, yani ni kazi kweli, mpaka utoboe ni kazi. Sasa hiyo inatakiwa magoti. Ndio maana nimesema hili jambo la pili, tunapoomba tunaharibu utawala wa shetani, mapepo, waganga, wachawi na waabudu shetani. Kwa hiyo anazuia maombi. Jambo la tatu, tunapoomba tunapata nguvu za kutatua matatizo au kusitisha matatizo. Kutatua matatizo au kuyasitisha. Na ndio maana tunasema katika Tanzania hii, ili matatizo yanayotokea lazima turudi kwenye magoti. Nje ya hapo matatizo hayatoki. Mtasema mengi, mtafanya nini, propaganda nyingi, lakini maombi ndio yanayetatua tatizo katika nchi au kusitisha mambo mabaya. Na hata kama Mungu hajataka, yanapokuja mambo magumu, maombi yatakupa kustahimili. Wakati mwingine Mungu anaweza akaruhusu matatizo asiyaondoe, asitatue, lakini yanapokuja wewe utastahimili. Kwa sababu umejaa nguvu. Kwenye maombi tunapokelea nguvu. Maombi hayajawahi kushindwa kugeuza mambo. Maombi hayajawahi kugeuza, hayajawahi kushindwa. Maombi hayashindwagi. Hayajawahi shindwa na hayatakaa kushindwa. Na tunaangalia maisha ya Bwana Yesu, yeye ndio role model wetu. Tunamwangalia Yesu. Angalia mitume na manabii. Angalia mitume na manabii. Jamani, sasa hivi kila mtu anajisimamia peke yake. Hizi ni siku za mwisho. Mimi niko na Imelda rafiki yangu pale, ninamhimiza na yeye kwa sehemu yake anajitahidi. Yeye na Mungu wake, mimi na Mungu wangu. Ndoa iko ya mwilini, lakini swala la kiroho ni la mtu binafsi. Mnanielewa watu wa Mungu? Hata siku ya kwenda mbinguni, wakati wa kufa ni wewe. Yaani akija malaika akitumwa na Yesu anakuja kuchukua wewe. Hatuwezi kuondoka pamoja, hata kama tutaondoka pamoja kwa namna fulani, lakini kila mtu anafuata mwenyewe binafsi. Kwa hiyo usiegemee kiroho chako. Mume wangu ananiombea, mke wangu ananiombea. Kuna watu wanasema baba yangu ananiombea, kaka yangu hapa mtu anaombaga maombi. Hata mimi ninavyoomba nyinyi wenyewe washirika, inafika mahali najiombea mwenyewe kwanza, masaa mawili matatu, kwamba nitagusa Baba, bariki mfungua huyu kidogo nakuja. Sasa wote nitawamaliza wote wote. Na ndio maana tunafundisha kuwa majiant, majitu wa maombi. Yesu, kitu cha kwanza nitaelezea huko mbele, alichohakikisha watu wanajazwa Roho, lakini alifundisha maombi. Wewe fuatilia Yesu, mafundisho ya Yesu pamoja na kuwafundisha huduma, alifundisha maombi, maombi, maombi. Fuatilia, sema tufundishe kusali. Si mmesoma jamani maandiko? Yesu alifundisha maombi, lakini hakufundisha yeye mwenyewe, ndio alikuwa ndio kiongozi, anawafundisha kwa vitendo. Haiwezekani wewe, hata kama mimi ni mchungaji nafundisha maombi afu mimi nimelala nyumbani, ukategemea na washirika namna hiyo. Kama nasema nafunga, na mimi nionyeshe mfano. Kama nasema na kesha, na mimi tena mimi natakiwa nikeshe zaidi kuliko nyinyi, kuliko wazee, kuliko washirika. Kwa hiyo hata ukiwa kiongozi lazima uwe mfano. Kama ni baba pale nyumbani, lazima uwe mfano wa kiroho. Usiseme mke wangu ananiombea na kiroho we. Mungu atusaidie. Yesu alitoa amri, hii sio hiari. Luka 18 mstari wa kwanza hadi wa 8. Hiyo ni amri. Jamani, maombi sio hiari. Ndio maana nasema ombeni msije mkaingia majaribuni. Anawaambia, au ukisoma ile Luka Imewapasa, sio swala la hiari. Yaani ni lazima, lazima muombe siku zote, maisha yote, dumu daima, milele yote. Huo mfano anaozungumza, anaposema imewapasa, hilo neno lazima ni neno la amri, ni neno la sharti, sio la hiari. Sasa anaposema imewapasa, ina maana ni amri. Wewe usipotii hiyo amri ya kuomba, umekosana na Yesu. Na hili ndio tatizo. Sasa role model wengine au tunaoweza kuangalia ni kanisa la Matendo ya Mitume. Ukisoma Matendo ya Mitume sura ya 3 yote na ya 4, lazima tuige Yesu, lakini tuangalie kanisa la Matendo ya Mitume lile la kwanza lilikuwaje? Kanisa la leo linatakiwa kuombewa. Likipata tatizo, niombee mchungaji, niombee apostle, niombee prophet. Halitaki kuomba. Na hili ni tatizo la kanisa. Ndio maana Wakristo wa leo goigoi, wamejaa hofu juu ya mapepo, juu ya wachawi, juu ya shetani, juu ya majini. Sisi tukiokoka tuna Mungu ndani yetu. Na ndio maana nasemaga sisi hatulogeki. Sasa sema kama huna nguvu kwa wachawi, uone. Umenielewa? Tunasema hatulogeki, lakini unaomba. Kuna watu wanachezewa kabisa, wameokoka lakini wanagaragazwa na shetani. Kwa nini ugaragazwe na shetani? Uchezewe na shetani? Wewe sio nyumba ya shetani, wewe ni nyumba ya Mungu. Hutakiwi kuonewa na shetani na mapepo na wachawi, wala kuwa na hofu yoyote ya wachawi. Kora masaka. Jamani, mnanielewa? Sasa angalia wenzetu walipotiwa gerezani na viongozi wa serikali, wakawaambia msiliseme jina la Yesu wala kutamka, wakawapiga, wakawacharaza, wakawatia gerezani. Na ndio kipindi tunachokiendea. Yaani upende usipende, sasa hivi shetani anataka kutawala dunia. Kwa hiyo karibu kabla kanisa halijanyakuliwa, lazima ahakikishe anaanza kuandaa mazingira ya kuwatawala wanadamu kwa nguvu, upende usipende. Mnanielewa? Ni mfumo wa dunia. Shetani anaandaa utawala wake, na yeye kazi yake ni kuchinja, kuua na kuharibu. Ndio kazi ya shetani. Na anapochinja ni kafara kwenye ulimwengu wa roho. Na ndio maana unakuta nchi mbalimbali mapigano, sio kwamba wanapenda, ni kafara za kuzimu za Illuminati, Freemasons, waabudu shetani. Sasa hawezi wakatawala, lazima watoe sadaka, na wanajua damu ya mwanadamu ina thamani kuliko damu ya mnyama. Na damu inapomwagika, na ndio maana lazima tukomeshe hii hali mnayoona ya vurugu na machafuko, kwa sababu damu inapomwagika ni laana. Chochote mtashangaa, mvua hazinyeshi, biashara haziendi, mambo hayaendi. Yaani damu ikimwagika vitu havitaenda. Tokea. Lazima tumwambie Mungu turehemu hii damu iliyomwagika, tumwambie Mungu inatosha. Shetani hawezi kutawala dunia. Tumwambie Mungu. Mnanielewa? Mwanadamu anaweza akatumika tu. Kwani mauaji yalianza wapi? Si kwenye Biblia pale kwa Kaini na Habili, sura ya 4 ukiona mwanzo pale, ndio mauaji yalipoanzia pale. Na mauaji yanatokea kwa sababu gani? Ukisoma Biblia, mmoja akiinuliwa, mmoja asipoinuliwa. Wewe soma vizuri. Huyu anatoa sadaka akakubaliwa, huyu hakukubaliwa. Chuki kajengeka pale pale. Kwanza wivu na chuki. Kwa hiyo roho ya mauti inatembea tangu bustani ya Edeni. Si mnanielewa eh? Mwambie, muulize, hivi unamuelewa mchungaji? Kwa hiyo damu inapomwagika sio salama. Kwa hiyo wenzetu walipokataza, tunakoelekea hata utaambiwa usihubiri, usiseme, kwa sababu ni maandalizi ya mpinga Kristo. Sasa je, utahubiri au utasema jina la Yesu? Ndio maana kufundisha kitakachokufanya Hata kuambia uiache imani, mwambie Yesu simwachi vyovyote iwe. Tusome wenzetu hawakupashana mipasho, hawakufanya chochote. Yaani wenzetu walipokutana na upinzani wa serikali zao, serikali za Kirumi, hawakuchukua hatua, waliingia kwenye magoti. Na ndio kazi ya kanisa. Mnanielewa? Kazi ya kanisa sio pando, sio maneno ya mipasho. Kazi ya kanisa ni maombi. Na hii tunapoingia kwenye mipasho na vitu vingine, tunaacha kanuni ya kibiblia. Ili nalizungumza, haisaidii. Hata ukitoa matamko na vitu vingine haisaidii kumgeuza mwanadamu. Mwanadamu anapinduliwa na maombi tu. Si mnanielewa? Nyinyi hamnielewi. Yaani maombi ndio anapindua. Labda nikupe ushuhuda mmoja huu naurudia sana mara kwa mara ili unielewe. Nikiwa askari magereza kule mkufunzi wa muziki kule Mbeya, nimezungumza sana, nairudia hii. Nilipookoka nikawa nadai madai yangu, malipo yangu ya safari nilikuwa sijalipwa. Nikamwendea yule mkuu wa kikosi ambaye alikuwa ni mkuu wa chuo cha maafisa magereza, anipatie haki yangu. Unajua nilipoenda alinifukuza. Niliwahi kutoa sana hapa mbele. Sasa na mimi nilikuwa na jaziba, ni haki yangu, ni haki yangu nipate na hela za safari yangu. Nimeenda bwana mkubwa anakataa. Tena nilishawahi kuzungumza hapa, alinitolea bastola hapa. Hapo nimeokoka kisasa. Yaani mtu anakutolea bastola. Unajua jijini hakuna mchezo. Alinitolea bastola. Nilisikia nguvu ya ajabu, alafu nikamwambia wewe piga risasi. Kama nikifa na kwenda mbinguni. Ujasiri ule ni mpaka leo naushangaa ulitokea wapi? Ni nguvu za Mungu. Yaani mtu anakunyoshia bastola au nawe piga risasi siogope. Yule bodyguard wake ndo akamrudisha nyuma. Mzee, mzee, mzee usiue. Mzee usiue. Unaona nini? Nikamwambia piga, mimi nataka hela zangu. Baadaye wale mabodyguard wakanitoa, wakanirudisha nyumbani. Waliponirudisha, nilipotulia kwenye maombi, akaniambia George, unatumia nguvu bure kudai haki yako. Hutamweza huyo mzee. Kwanza huyo ana mapepo, anaongozwa na nguvu za giza. Akaniambia sasa nifanyeje? Anaambia utamweza kwenye maombi. Mnanielewa watu wa Mungu? Kubadilisha hali hii ni maombi. Msipoomba mtakumbana nayo, kukumbana nayo. Mimi nikasema sema, ananiambia nakutaka siku tatu usile usinywe. Na ndio maana tumetangaza maombi hapa. Maneno yatatusaidia, si tuingie kwenye maombi. Nikaingia kwenye maombi siku ya kwanza, ya pili, ya tatu. Ilipofika ya nne nimeamka asubuhi, ananiambia nenda ukamwone. Kufika tu yule bodyguard akaenda kumpasha habari, bana yule kijana George amekuja, mwambie aingie ndani. Kibali. Yaani kwenye ulimwengu wa roho ameshughulikiwa, na mimi nilikuwa nashughulika kweli kweli. Kwanza roho ya ukali, roho ya kunichukia. Hata ofisini ukimwona bosi wako anakuchukia, sio yeye, kuna limzuka fulani hivi lipepo. Nikawa nashughulika na zile roho za kunichukia, roho za kukosa kibali kwake, roho za kutokutaka kunilipa hela yangu. Kilichotokea nilipoenda, umekuja George, shida yako nini? Nikamwambia mzee, nilikuwa nakukumbusha hela zile. Sasa kachukua karatasi notebook, kaandika pale, chukua karatasi, mhasibu naomba mpe hela zake zote, malipo ya safari yake, anaandika na muhuri kap. Mimi nikachukua dakika 2. Maombi. Mnanielewa watu wa Mungu? Usigombane na mtu, maombi. Maombi ndio atakayomaliza shida ulio nayo. Maombi ndio atakupatanisha na mtu. Maombi ndio kila kitu. Korabasekerebo. Jamani, mnanielewa? Ndio maana shetani anahakikisha uombi. Anakupa kazi nyingi, anakupa mashughuli mengi.
Yeye akaamua kuchukua fungu fulani pale, akanipa hela zangu zote, ndio nilizoanza kujengea makanisa. Kawa natuma kujenga makanisa. Sasa tuangalie wenzetu, mimi siwacheleweshe leo. Matendo ya Mitume, naomba unisomee msomaji Matendo 2, Matendo 4:23 hadi 31. Tuone wenzetu yalipotokea adha, walipofungwa gerezani, walipochapwa viboko, walipotolewa, hawakugombana, waliamua kwenda kwa ndugu zao, wakaenda kumlilia Mungu. Sikiliza mashtaka haya. Matendo 4:23 hadi 31, nisomee. 4:23 hadi 31.
Biblia inasema hata walipofunguliwa wakaenda kwa watu wao, wakampasha habari ya mambo yote walioambiwa na wakuu wa makuhani na wazee. Nao waliposikia wakampazia Mungu sauti zao.
Unaona upinzani ukisoma huko juu kuanzia hiyo sura ya 3 ya 4 yote wa 3 na ya 4, utaona upinzani waliokuwa nao kanisa la kwanza. Na lazima tufuate role model wetu hao. Mnanielewa? Hawakuwa na mipasho, waliingia kwenye maombi. Sisi hatutakiwi kusema je, tuingie kwenye maombi, tuna mamlaka. Endelea.
Nao waliposikia wakampazia Mungu sauti zao
Nao waliposikia wakampazia nini Mungu sauti?
kwa moyo mmoja, wakisema, Mola, wewe ndiwe Mungu, ndiwe uliyefanya mbingu na nchi na bahari na vitu vyote vilivyomo. Nawe ulinena kwa Roho Mtakatifu kwa kinywa cha baba yetu Daudi mtumishi wako, mbona mataifa wamefanya ghasia na makabila wametafakari ubatili? Wafalme wa dunia wamejipanga na wakuu wamefanya shauri pamoja juu ya Bwana na juu ya Kristo wake.
Unaona inaposema wafalme wa dunia na wakuu, yani hiyo ni roho inawaingia kupinga. Hiyo ni roho. Ukiona mambo yanatokea ni roho ya kupinga neno la Mungu.
Maana ni kweli Herode na Pontio Pilato pamoja na mataifa na watu wa Israeli walikusanyika katika mji mkuu juu ya mtumishi wako mtakatifu Yesu uliyemtia mafuta, ili wafanye yote ambayo mkono wako na mashauri yako yamekusudia tangu zamani yatokee. Basi sasa Bwana, yaangalie matisho yao.
Sikiliza maombi haya. Hebu anzia. Basi sasa anzia hapo. Sikiliza hayo maombi. Naomba usikilize unaposoma, ufuatilie maombi wanayoomba.
Basi sasa Bwana, yaangalie matisho yao, ukawajalie watumwa wako kunena neno lako kwa ujasiri wote, ukinyosha mkono wako kuponya. Ishara na maajabu vifanyike kwa jina la mtumishi wako mtakatifu Yesu.
Sasa anasema hilo neno, rudia tena hapo nikolee vizuri. Basi sasa.
Sema basi sasa Bwana, yaangalie.
Yaangalie matisho yao. Ina maana anashitaki. Lazima tufike mahali tunashitaki kwa nani jamani? Kwa Mungu. Bwana, lazima tushitaki. Angalia haya yanayotokea. Na ndio maana wanaomba maombi ya kushitaki kwa Mungu, sio kitu kingine. Yaani inapofikaga maombi, mimi ni nishitaki. Mungu, angalia hela zako, ananizuia huyu mtu huyu. Kama ni bosi wako anakusumbua, Bwana wewe si ndio uliyemweka hapa? Angalia ananinyima haki yangu. Shitaki kwa Mungu, shitaki chochote kile. Usigombane na mtu kutupiana maneno, sijui na vitu vingine. Nyamaza kimya, wewe shitaki kwa Mungu. Endelea. Endelea.
Anasema basi sasa Bwana, yaangalie matisho yao, ukawajalie watumwa wako kunena neno lako kwa ujasiri wote, ukinyosha mkono wako kuponya. Ishara na maajabu vifanyike kwa jina la mtumishi wako mtakatifu Yesu. Hata walipokwisha kumwomba Mungu, mahali pale walipokusanyika pakatikiswa, wote wakajaa Roho Mtakatifu, wakanena neno la Mungu kwa ujasiri.
Unaweza ukaona hapo. Kwa hiyo hii ni mfano wa kanisa la kwanza. Kanisa la kwanza ndio sisi tunalotembea nalo. Unaona? Sasa hii tumeiacha. Tunapokumbana na matatizo tunagombana kimwili. Usishindane na mtu muovu, hutamweza. Jamani, mnanielewa? Magoti ndio yanayomaliza kesi. Mimi Ananiambia huyu tunamuondoa. Walikuwa wameniletea ujumbe kabisa, tunakuondoa. Nimeshasomewa, nimeshawashuhudia sana hapa. Nishawahi kusomewa na akachinjwa mbuzi. Unajua wachawi wanaweza kusomea dua, wakachinja mbuzi kule Chikongola kule. Nishawahi kushuhudia sana hiyo. Wakaweka tangazo hivi katikati, kila kitu. Mimi ninaonyesha, nilikuwa naishi huku Shanghai. Naonyesha tangazo lile George wameliweka pa, afu wamechukua udi na uvumba, wanafukiza kwenye chetezo, wanafukiza ubani, huwa wanafukizaga ubani wenzetu, wanasoma George Musa afe. Walikuwa kama watu 6 hivi, huwa wanasoma. Usipokuwa na nguvu ya Mungu, dua zao zitakupata. Ndio maana lazima ujae nguvu ya Mungu. George Musa afe, George Musa afe. Nikaonyeshwa live hivi kama screen namna hii naona hivi. Anaambia George soma tena mchana saa 6. Nyinyi mnafikiri wanaloga usiku? Kuna watu wanaloga 24 hours. Masaa 24 wanaloga. Ndio kazi yao, sio kama wewe hujajua tu mambo ya vita vya kiroho. Nimeambiwa vile vitabu masaa vimeisha. Sasa wakati wanasoma, Mungu ananifunulia macho, ananiambia unaona? Nikasema Mungu mbona mimi anasema watakuroga hao. Kwanza imewauma kuhubiri pale mkutano. Anaambia nikauliza sasa nifanye nini? Anasema nimekupa mamlaka. Unajua ukiokoka, hata kama umeokoka leo, una mamlaka kubwa ya kutamka kitu kinakuwa. Yaani aliye ndani yako ni mkuu kuliko shetani, kuliko mapepo, kuliko wachawi. Si mnanielewa? Usijidharau. Sio mpaka mchungaji, wewe mwenyewe tamka kwa jina la Yesu. Niambia sasa nifanyeje? Ananiambia usiwaue, kwa sababu ukisema wafe wanakufa. Sasa imani hii ya Kikristo sio ya kuua watu. Sisi tunachapa viboko. Sasa kama mengine Mungu anaua mwenyewe. Na mimi najua hapa Mtwara wengi walionitakia dua wote tu wamezikwa wenyewe. Na wanajua. Wewe ulizia huko mtaani, sasa pale tunamjua yule, yule tunamjua. Wanajua. Sasa wakati wanaomba hivi, nikasema Mungu nifanye nini? Nasema wafukuze hao, ila usiwaue. Nasikia sauti ya Yesu, usiwaue. Nikasema kwa jina la Yesu tawanyika. Niliuona kama moto ukashuka kwao ukasambaratika. Atatuua huyu, atatuua, akasambaratika. Waliposhindwa tena baadaye wakaagiza mvua mchana. Wana uwezo wa kuvuta mvua, labda ulikuwa hujui. Walivuta mvua mchana kuanzia saa 6 imenyesha. Nikasema mvua hii mwezi wa 8 inatoka wapi? Yaani ilinyesha mvua, kumbe waliivuta kuzuia mkutano. Nikasema hawa, anaambia ni wachawi wale wale waliokushindwa. Anambia sasa iamuru hiyo mvua. Nikasema hii mvua ilikuwa saa 7 sasa imenyesha saa 2. Nikasema saa 8 ikatike. Nilizungumza tu. Kufika saa 8 ikakatika. Nikaenda uwanjani. Sasa waliposhindwa wakaamua kuja live. Unajua wachawi wakishindwa wanakuja live. Sasa haya hayatokani hivi hivi, maombi. Mmenielewa eh? Watu wanasifu pale uwanjani, tumekaa pale ndo nimeingia pale Chikongola pale. Watu wamejaa kwa sababu aliandaa makanisa ya AGT ule mkutano. Nimefika pale, wazee watatu kama wanne hivi na kanzu zao wameshika vitu vyao wanasoma dua. Wakaanza kuzunguka uwanja. Watu wakaanza kushangaa. Wanazunguka uwanja mara ya kwanza, mara ya pili. Watu wanabaki wanasema, hey, jamani, hey, jamani, hey, jamani, jamani, hey, jamani, jamani. Mchana kweupe baada ya kushindwa. Sasa niliyajuaje? Ndio maana nakuelezea. Baada ya kushindwa tena siku Mungu alishuka kwa nguvu sana na aliokoa na kuponya sana. Baada ya kushindwa, lile lile kundi la wasoma falaki, jamani, iko kwenye Isaya 47. Wasoma falaki ni dua za kishetani za kumuomba shetani, zimeandikwa kwenye Biblia. Si mnanielewa? Sasa kijana mmoja baada ya kushindwa kupigwa ndio akaja kutoa siri, anasema sisi tulikusanyika Mdenga na Madi kule, tukachukua tangazo, tukachinja mbuzi na tukaanza kusoma dua juu ya huyu mhubiri. Alikuja kwa mchungaji yule kijana, anasema kweli Mungu wenu ni mkubwa, mchungaji namtaka huyo Mungu wenu. Wamechinja mbuzi kafara, George afe. Wamesoma dua, George hajafa mpaka Yesu atakaporudi. Ukiokoka jua Mungu yuko ndani yako, una uwezo wa kutamka chochote. Hata kama umeokoka leo, wewe tamka kwa jina la Yesu, ninakubomoa, ninakuvunja, ninakuharibu, achilia vitu vyangu, achilia mali zangu, achilia uchumi wangu. Haleluya! Acha woga, acha kuogopa ogopa. Nimalizie jamaa, tutakesha. Nimalizie kwa hili. Kwa nini watu walishindwa kuomba? Nimalizie kwa hili, kwa sababu namalizia kidogo tu. Kwa nini unashindwa kuomba? Labda ulikuwa muombaji lakini kwanza nisomee hii. Hii nisiiache. Hii ya shetani anajua unapoomba. Mawaziri uone mpango na mkakati wa shetani kuzuia kuomba. Tusome habari za Danieli. Nilisoma wiki iliyopita. Walihakikisha wanamzuia asiombe. Sio kuimba wala nini. Danieli 6 mstari wa 4 hadi 11. Hebu nisomee hapo haraka haraka, alafu nimalizie hili.
Tutasoma. Basi wale mawaziri na maamiri wakakusanyika pamoja mbele ya mfalme, wakamwambia hivi: Mfalme Dario, uishi milele. Mawaziri wote wa ufalme na manaibu na maamiri na madiwani na maliwali wamefanya shauri pamoja ili kuweka amri ya kifalme na kupiga marufuku ya kwamba mtu yeyote atakayeomba dua kwa Mungu awaye yote au kwa mtu awaye yote katika muda wa siku 30 ila kwako, ee mfalme, atatupwa katika tundu la simba.
Ishi hapa. Sasa ukisoma hiyo sura kuanzia ya 5 na ngapi, kuanzia kule nyuma kule, utaona Danieli alikuwa ni msomi, yuko ikulu na wenzake kina Shadrach, na alikuwa ni mtu wa kazi masaa 24. Hapa tujifunze wafanyakazi mlioko maofisini, mnatoa uhuru wa maombi. Danieli alikuwa ni sehemu ya mawaziri wa ikulu. Wewe mfanyakazi hutakuwa na sababu yoyote ya niko bize, siwezi maombi, niko bize. Danieli mwenzie alikuwa ni msomi pia na alikuwa mkubwa kwenye ile nchi na wenzake kina Shadrach wote. Lakini ikawa na jamaa kaniambia, George, hawa wanaitwa visingizio, kazi nimebanwa. Mbona kana Danieli nitawadai kupitia kina Danieli? Walikuwa ni wasomi, walikuwa na vyeo, tena walikuwa ikulu, lakini walimpa muda Mungu nafasi. Si mnanielewa wasomi? Wasomi wenzangu mpo? Wafanyakazi mpo? Mtikise mwenzako, wewe mwenzangu upo hapo, fanya kazi wewe na idai. Oh, mimi niko busy, niko busy. Sasa unaona walimjua Danieli maisha, kwa sababu maisha ya Danieli yalikuwa ni maisha ya maombi. Yuko ikulu, ana elimu, ana mali, ana fedha, lakini jamani anamtafuta Mungu. Unaweza ukawa ni msomi, ukawa na pesa, ukawa tajiri, lakini bado ukawa muombaji. Huna sababu. Sasa walipogundua wamemtafuta kila namna, wameshindwa. Wale mawaziri wakasema siri yake huyu ni kuomba. Unaona hila za shetani? Na ndio maana sasa hivi shetani alichofanya kwa watoto wa Mungu, kuwazuia wasiombe. Endelea mwanangu, tumalizie. Endelea huo mstari umesoma.
Mstari wa 9. Sasa akisema utaanza wa 8. Sasa e mfalme, piga marufuku ukatie sahihi maandiko haya yasibadilike,
Piga marufuku watu wasiombe.
kama ilivyo sheria ya Wamedi na Waajemi isiyoweza kubadilika. Basi mfalme Dario akatia sahihi maandiko yale na ile marufuku. Hata Danieli alipojua ya kuwa yale maandiko
Hata Danieli alipojua, sikiliza.
yamekwisha kutiwa sahihi, akaingia nyumbani mwake, na madirisha katika chumba chake yalikuwa yamefunguliwa
Akaacha wazi, yani hakuficha.
kukabili Yerusalemu. Akapiga magoti mara tatu kila siku,
Mara tatu.
akasali, akashukuru mbele za Mungu wake kama alivyokuwa akifanya tokea hapo.
Sasa wewe hata mara moja unashindwa. Mwenzio mara tatu anafanya kazi, ana cheo, ni msomi mzuri, lakini ni mwombaji. Mara tatu.
Viwango vidogo vya ujazo wa Roho Mtakatifu. Viwango vyako ni vidogo. Viwango vyako ni viko vya kushinda dhambi tu kwa sehemu, lakini viwango najua vya maombi vinategemea nguvu ulio nayo, kwa sababu unashindana na